Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ثم أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. أما بعد، kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Kwa mara nyingine tunabudi kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutukusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya ibada tukufu ya Aljumaa. Tunamwomba kama alivyotukusanya katika nyumba hii atukusanye pamoja na Alhabib Al-A'zam katika Firdaus Al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ikiwa tumeingia katika mwezi ambao kwamba amezalikana ndani yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabi', kama ambavyo kwamba wengi katika maulama jamhurul ulama wamesema ama wamekubaliana kwamba ilikuwa katika Rabiul Awwal, ambao kwamba walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya sisi kudiriki mwezi kama huu, ikawa ni haja na ni munasib sisi kumwangalia kwa ukaribu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sera yake, akhlaki zake, maisha yake kwa ujumla, ili tuweze kuyafungamanisha na maisha yetu ya sasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatuambia katika Al-Qur'anul Karim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hatukuwa na kiigizo kilichokuwa kizuri ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mada yetu ya leo, kichwa cha habari kinasomeka tabia ambayo kwamba ilibadilisha ulimwengu, na hii haipatikani kwa mwingine isipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tutaangalia katika janibi ya ubinadamu wake ama utu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyanja mbalimbali, utu wake kwa ahli zake, utu wake kwa masahaba zake, utu wake mpaka katika wale waliomkosea, bali utu wake mpaka katika ghazawati. Na kila mmoja yahitajia muhadhara kabisa, lakini kutokamana na wakati basi tutagusia baadhi ya yale ambayo kwamba tutaona na Allah subhanahu wa ta'ala atakayotupa tawfiki. Kwa nini tumzungumzie utu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu tu katika zama ambazo kwamba wengi wamekuwa wakivuka mipaka ya ubinadamu, na lilasaf wengine kwa jina la dini, kwa jina la tadayun, ile mipaka ya utu imekuwa ikivunjwa ama ikivukwa na wengine wakijipamba na zile dini. Lakini swali linakuja, je, ikiwa ni kujipamba na dini ama kuifahamu dini, je, kuna ambayo kwamba aliifahamu na kujipamba na dini zaidi ya Mtume? Lakini mbona hatukuwahi kusikia amevuka katika ile mipaka ya ubinadamu na mipaka ya utu? Leo hii si ajabu namuona mtu tunaswali naye, tunafunga naye, lakini angalia ule muamala ambao kwamba anaamiliana na watu, bali Utakuta mwingine mpaka kwa wazazi wake, mpaka unajiuliza hivi ni huyu ni yule ambaye kwamba tunaswali naye? Ni kutokamana ule utu na ubinadamu sisi tumeuacha. Ndo pale maulamaa wakatuambia al-insaniyatu qabla tadayyun, mwanadamu kabla ya kujipamba na ile dini yatakikana atengeneze kwanza ule ubinadamu wake. Ni lazima kwanza mwanadamu ashughulikie ule utu wake, ndo pale ambapo kwamba ile dini na mafuhumu ya dini itakapowekwa kwa yule mutadayyin, basi picha mzuri itatoka. Na ile atadayun ni ile i'tiqadi ama ni fahamu ya mtu katika ile dini. Ndo utaona Al-Qur'an Karim namna inavyoshughulikia mwanadamu. Neno al-insani tu katika Al-Qur'an Al-Karim limepokewa takriban mara 63, bali katika aya tano za mwanzo zilizoshuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imetajwa mara mbili. Hii ni kutuonesha namna ambayo kwamba ule ubinadamu na utu tunavyotakiwa kuushughulikia. Leo kuna watu ambao kwamba wanavuka mipaka ya dini ama wakivuka ile mipaka ya utu kwa kupitia dini. Na tukisema dini si lazima dini ya Kiislamu. Watu hufika katika hadhi ya kuua kwa kupitia dini. Tukiangalia ndugu zetu Palestina wanauliwa na mazayonisti wale kwa kupitia dini ya Kiyahudi. Tukirudi katika nchi ya Uganda miaka iliyopita, watu walikuwa wakiuliwa na lile jeshi likijulikana kwa jina la Mola kwa kupitia dini ya Kikristo. Ukirudi katika Afrika Kusini, kuna jeshi lilikuwa likijulikana kama Anti-Balaka, wakiua watu kwa jina ya dini la Kikristo. Kwa hiyo utakuta ule ubinadamu na utu umekuwa haupo katika yale maisha yetu. Ndio maana kumekuwa hakuna akhlaq, hakuna tabia nzuri. Kwa hiyo al-insaniyatu qabla tadayyun, tunatakiwa kulinda ama kuutengeneza ule utu wetu kabla ya kujipamba na dini. Ndio ukirudi katika sera Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia utu wake na wake zake, salawatu rabbi wasalamuhu alaihi, tunaambiwa alikuwa akiingia nyumbani kana basama mdhahaka, akiingia nyumbani ni mwenye kucheka, mwenye kutabasamu. Lakini majumba yetu ya sasa wangapi tunacheka na ahli zetu? Tumekuwa tukiingia nyumbani sisi ndo masimba, tumekuwa tukiingia nyumbani, bali nyumba sasa hivi zimekuwa ni mahakama, kila siku hakuishi kesi. Lakini hebu rudi katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona namna alivyokuwa akiishi na wale wake zake. Bali katika visa vya kuchekesha wanatuambia bwana mmoja alikuwa ni mgumu, hana utu. Yeye akiingia nyumbani ni kuamrisha na kukataza tu. Basi mpaka pale nyumbani ilikuwa akiingia ni kama simba, akiingia watu ndio kupiga billah. Alikutwa na maradhi, ilitakikana ipatikane haja yake ndogo ili aweze kuenda kufanywa vipimo kama tunavyofahamu. Basi akawa ameandaa ile haja yake ndogo, akawa ameweka sehemu. Basi mwanamke ama mke wake katika kufanya usafi, bahati mbaya ama bahati nzuri, kile kidude ama kile kibobo ambacho kwamba kilikuwa kina haja yake akawa amekiangusha, mkojo ule kamwagika. Sasa kutokamana na yule mwanamke namna alivyolelewa na mume wake, anajua kwamba mume wangu hata ukimpa udhuru, ukimpa maelezo hawezi kunielewa. Basi akaona afanye njia mbadala, kuweka haja yake ndogo mbadala wa ile ambayo kwamba amemwaga. Basi kesho bwana kama yule anaenda hospitali kupeleka haja kama ile kupimwa, anapewa majibu kwamba una mimba miezi miwili.
Hii inatupa picha kwa sababu hatuna ule uhalimu ama huruma nyumbani kule, hatuna upole na watoto wetu. Bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna visa ukiambiwa utaweza kusema ni uzungu. Na Aisha radhiallahu anha anatuelezea, anatuambia, nilikuwa nikinywa maji, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akichukua ile glasi akinywa pale pale mimi nilipoweka mdomo wangu, salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Namna alivyokuwa na mahaba na wake zake, bali akiwapa udhuru wake zake. Siku moja wako na masahaba zake nyumbani kwa na Aisha, ilikuwa ni zamu yake, kinakuja chakula kutoka, wengine wanasema kwa na Hafsa ama Zainab. Na Aisha kama mwanamke amepata na wivu, akapiga kile chakula kikamwagika. Mimi na wewe tungefanya nini? Ingekuwa kofi ni sahani, ngumi angeshakula. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapomoka chini, analokota kile chakula huku akimpa udhuru akisema, gharat ummukum, gharat ummukum, mama yenu amepata na wivu. Namna alivyokuwa akiwapa wake zake udhuru, bali alikuwa akibainisha mapenzi yake ya wake zake kwa masahaba zake. Anakuja Amr bin al-As anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahabbu an-nasi ilayka, ni nani unampenda zaidi ya Rasulullah? Na namna alivyokuwa akiamiliana na masahaba zake, mpaka kila sahaba alikuwa akidhani kwamba yeye ndo anapendwa zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Amri alitegemea ataambiwa ni yeye, anaambiwa Aisha, mimi nampenda zaidi Aisha. Je, sisi tuko tayari kutangaza mahaba ya wake zetu? Bali utu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ule ubinadamu wake upo mpaka kwa wale waliomkosea. Sisi sote ni wanadamu, kukosea kupo. Alkamalu lillah, ule ukamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwanadamu mwenye kukosea, lakini vipi tunawapa udhuru wale wenye kukosea? Leo hii mtu kasahau tu kuzima simu ikaita, namna tutaka kumwangalia. Je, wewe utakuwa tayari simu yako ikaita kwa bahati mbaya kuangaliwa namna vile, ama kupewa maneno machafu? Bali katika visa Sheikh na mashehe zetu alikuwa akituhadithia, atuambia bwana mmoja akaingia msikitini kasahau kuzima simu, na bahati mbaya ile simu kaika mwimbo wa ajabu, basi imeita ndani ya swala na maskini hafahamu hata kuiweka silent pale pale, basi simu imeita na yule anampigia, bahati mbaya hajui kama yuko kwenye swala, anarudia tu. Baada ya hapo imamu anasimama, anaanza kumpa maneno machafu. Mtu kama huyo anatoka anasema, wacha nikanywe pombe mimi. Anaenda kule baa, anaanza kupembelezwa na wale wahudumu. Mtu kama huyo anapima kule msikitini nakemewa, huku baa na pamoja na stresi zangu napewa maliwazo. Unadhani huyu mtu atarudi tena msikitini? Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, angalia alipokuwa akiwapa udhuru wale wenye kukosea. Anakuja Muawiya ibn Hakam, ndo kwanza ameanza kusilimu, ajue ahkamu za swala, watu hawafai kuzungumza katika swala, na ni mbedui, maana ametoka mashambani huko, kama anavyotuambia sallallahu alaihi wasallam, mbada jafa, yule ambaye kwamba ametoka ubeduini huwa ni mgumu. Basi wanaswali, mmoja akapiga chafya, akaona amgeukia, akasema unapigaje chafya ndani ya swala? Baada ya swala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anauliza, nani ameongea katika swala? Muawiya anaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Rasulullah Muawiya anasema, fama qaharani wala naharani wama raaitu mualliman qattu mithlahu salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinichukua akanikalisha chini, akaniambia kwa upole, hii swala haitakiwi watu kuzungumza, hii swala yatakiwa tu kuzungumza na Alhaq subhanahu wa ta'ala. Hakumkaribia wala hakumpa maneno machafu, na hakuwahi kuona mwalimu ambaye kwamba ni mfano wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bali sahaba anakuja anakojua ndani ya msikiti.
Maswahaba wanapatwa na hasira, wanamkwida ama wanamkunja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaambia da'uhu wala tuzrimuhu, mwacheni wala msimkate mkojo wake. Wewe leo hii ukishtuliwa hali ya kuwa hauna mkojo umekojoa, je, ukiwa unakojoa kisha ukashtuliwa? Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaambia mwacheni wala msimkate mkojo wake. Kisha anawaamrisha masahaba wamwagie sehemu kama ile maji. Sisi leo hii tu mtu alau akikojoa hapo nje ya msikiti, vipi tutaamiliana naye? Anakuja Myahudi mmoja zaidi, anakuja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Muhammad, e Muhammad, anamuita bali kwa jina lake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza hili. Anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilipe deni langu kwa ukali, bali akamkunja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka ikaacha alama katika shingo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar kama tunavyojua hakuweza kutahammali, akachomwa panga, anaambia nipe ruhusa ya Rasulullah niweze kumuua. Sikiliza maneno ya Habibullah, sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Umar, ilikuwa ni munasib umfundishe huyu uzuri wa kudai na mimi unifundishe uzuri wa kulipa. Basi anaamrishwa Umar akachukue tende ampe, bali amuongezee. Masahaba wanashangaa, yani anakudai kiasi fulani, bali yeye ndo alivunja ahadi, kwa sababu aliahidiana mathalan ni wiki, yeye akaja kabla ya wiki, bi maana ndio umevunja ahadi ya kule kudaiana. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kampeni tende zake zile anazonidai na bali umuongezee na umpe ziada. Masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, vipi tunamuongezea huyu kwa kipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, kile kitendo cha kumtishia amani inabidi tumfanyie fidia. Yani ile Umar kutoa panga na kumtishia, basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaona amzidishie tendo kwa kile kitendo. Sahaba kama huyu Zaid anatoka nje, kisha anarudi tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mimi nimesoma katika Taurat kwamba huyu mtume akiudhiwa haudhiki, bali akifanyiwa muudhiko ndo kwanza anakuwa ni mpole, na haya nimehakikisha kwako, ashhadu annaka rasulullah. Kutokana na ule muamala, basi ikawa ni sababu ya Yahudi kama yule kusilimu. Swali linakuja hapa, je, sisi kutokamana na akhlaki zetu na muamala wetu na majirani na ndugu zetu, tushawahi kumvutia mtu katika Uislamu? Hii dini haikutembea wala haikusambaa kwa mabango, wallahi. Hii dini bali imesambaa kwa tabia za Rasulullah, imesambaa na kuenea kwa zile akhlaki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali imekuwa sisi ni kinyume, badala ya kuwavutia watu katika Uislamu, sisi ndo tumekuwa tunawatoa watu katika ule Uislamu. Katika aya, katika juzu ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia sisi ni umma wa kati na kati. Shuhada, baadhi ya mufassirina wakatufasiria kwamba tutakuwa ni mashahidi katika umma siku ya Kiyama, lakini baadhi ya wengine wakafasiri wakatuambia hii shuhada ala nnas ni kwamba ile dini watu wanaiangalia kupitia sisi. Kwa hiyo bimaana sisi kama wia ama chombo ambacho kwamba ndani yake ndio kinaitwa dini, ikiwa muamala wetu utakuwa ni mbaya, basi bimaana tutafukuza watu katika Uislamu. Tukitoa ushahidi hapo kwamba si wa mbali, Sheikh la masheikh zetu Said Albir, ukirudi katika mpaka baina ya Rwanda na Kongo kuna mji unaitwa Wari. Mji kama ule ukienda, kuna mlango utaonyeshwa na historia kubwa. Tunaambiwa mlango kama ule umekuwa sababu ya maelfu ya watu kusilimu, kwa sababu mji kama ule ulikuwa hautaki kuisikia Uislamu. Kesi kama hii inapelekwa kwa Said Albir, anaambia kuna mji ambao kwamba hautaki kabisa kusikia Uislamu. Basi mimi na wewe mawazo yetu haraka haraka tungejenga misikiti, tungejenga madrasa ili tuweze kufanya zile amalati za Kiislamu.
Lakini Asayid akasema mimi nijengeni duka. Sasa ukajiuliza duka la nini? Lakini baada ya kuweka duka akaanza kuamiliana na watu kwa uzuri. Mtu anakuja kununua majani, anampa na sukari. Huwezi ukanywa chai bila sukari. Mtu anakuja anafanya manunuzi ya kitu, basi anafanya ule muamala mpaka ikawa maelfu ya watu ikawa ni wenye kusilimu. Kwa hiyo kutokana na haya machache, tujaribu kujiuliza sisi shabab, sisi tumekuwa na msaada gani katika dini ya Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala? Je, muamala wetu imekuwa ni sababu ya watu kuingia katika dini ama imekuwa ni kinyume cha sisi kuwapoteza watu ama kuwatoa katika dini ya Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala? Isije ikawa ni ile mafumu tumejipambana dini, lakini kumbe kuna kasoro katika ule muamala. Kwa hiyo tuondoke na kaida kwamba al-insaniyatu qabla tadayun, kabla hujajipamba na dini, basi hakikisha ule muamala wako, hakikisha zile akhlaki zako ziko vizuri zaidi. Angalia yule alimuua Ali radhiallahu anhu arda, usiku kucha alikuwa akifanya ibada, bali anaulizwa kwa sababu gani ya hilo, anasema kesho naenda katika jihadi. Jihadi yenyewe ni kumuua Ali. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye kwamba amejipamba na dini, anaswali, lakini ule muamala ama ile insania na utu haipo katika nafsi yake. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alieleza wengine katika hadithi, watakuja umma ama watakuja watu takrauna salatakum ma salatihim, zile swala zenu mtazichukia mkiziona swala zao. Wa saumakum an siyamihim, na zile saumu zenu namna mnazoziangalia mtazichukia, namna mtu anavyoswali kwa khushu, rakaa moja anavyoiswali kwa utulivu. Kisha akaendelea akasema, yaqrauna alqur'ana wala yujawiz taraqiyahu, watasoma Qur'ani kwa utulivu, lakini ile Qur'ani haina athari katika nyoyo zao, haivuki katika makoo. Kwa hiyo watu kama hawa isije ikawa ni sisi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Tunamwomba Al-Haq subhanahu wa ta'ala tujalie akhlaqi zetu ziwe ni hasan, iwe ni sababu ya sisi kuwavutia watu katika dini, muamala wetu ni sababu ya kuenea kwa dini ya Al-Haq subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma ya man wafaqa ahla al-khairi lil khair wa a'anahum alayhi, waffiqna lil khair wa a'inna alayhi, la tamna'na khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana, fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.